Yesu asifiwe.
Amen.
Kabla sijajitambulisha, wacha niseme tumetembea makanisa mengi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumetembea makanisa mengi katika safari yetu, lakini hii ina utofauti.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani viti vinawekwa kando, watu wanamlilia Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sijawahi ona hiyo, nimeiona hapa. Watu wanashuka mbele za Mungu wakimuomba Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
So I thank God to be here today. Kwa majina ni Maloa Patrick Otieno na mimi nashiriki Calvary Worship Center iko hapo Murang'a under Pastor Njagi Sami, na siku ya leo tumeweza kuja hapa kuwatembelea kuweza kuabudu na nyinyi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
The first key thing ambayo imeleta hapa ni kuweza kuabudu na nyinyi, kwa sababu ni Mungu peke yake ambaye anasaidia watu. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni Mungu peke yake ambaye anatoa mtu from step 1 to step 2. Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi mwenyewe maisha yangu ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndiposa siku ya leo nasimama mbele yenu kwamba Mungu akitupatia uhai, akitujalia, akitupatia nguvu na afya, 2027 itaweza kugombania kiti cha MCA ndani ya Airport Ward. Inawezekana, haiwezekani?
Inawezekana.
Inawezekana, haiwezekani?
Inawezekana.
Nimekuambia kwamba maisha yangu tayari, wale ambao wananijua, wananifahamu, wanajua kwamba maisha yangu ni ushuhuda pure. Bwana asifiwe.
Amen.
Mtu ambaye alikuwa hawezi kuafford chakula, mtu ambaye alikuwa hawezi afford nyumba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu ambaye mama yake alikuwa remarried somewhere, hatuna boma. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii mamangu yuko settled, leo hii mimi niko settled. Kwa hivyo hakuna jambo kwa Mungu haliwezekani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Imefikia mahali enda kugombania kiti cha MCA. Naambia watu kwamba inaweza, kuna watu wanaangalia kweli ataweza kweli. Wewe angalia tuna hiyo macho. Mimi nimefanya kazi kwa ofisi ya mbunge Omar Mwinyi. Kibali tuna neema yake. Si ati niliweza kumkampeni Omar Mwinyi, hapana. Lakini tu kibali na neema yake nikawekwa katika ofisi kusimamia watu, bursary committee chair. Bwana Yesu asifiwe. Na nikaserve watu vizuri, especially wamama wengi tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Imefikia wakati sasa ninaenda kusimamia kiti cha MCA. Nimeserve watu wengi. Hii Bokole hii wengi. Na Mungu akikupatia nafasi unahakikisha kwamba umetumika ili watu waweze kufanya nini? Kufaidika. Mimi natoka Siaya County, mahali panaitwa Sigombe. Huko ndo nyumbani. Naishi Wayani, nina familia pia. Naishi Wayani hapo. Mke wangu ni mimi ni Mjaluo. Sawa sawa. Wajua wengine wasema na ukai. Ningependa leo nijitambulishe vizuri mnielewe. Sawa sawa. Amaluo typical, baba Mjaluo, mama Mjaluo, mama ni Nyagera. Sawa sawa? Na nashukuru Mwenyezi Mungu sijakuja siasa hapa. Ndio nilianza kusema kwamba tumekuja kwa sababu ya kumwabudu Mungu. Na chenye tumeona hapa kizuri, I wish nikipata nafasi iwe nikikuja kwa sababu ya kile kitu ambacho kiko hapa kizuri. So tumekuja at least watumishi wa Mungu. Nimependeza na kwamba this is a praying church. Tuomba maombi yenu mnapopiga magoti na kumwomba Mwenyezi Mungu. Tuomba tu maombi yenu, kwa sababu safari hii ina challenges zake.
Ambazo nazifahamu kwa sababu nimekuwa katika siasa since 2013 mpaka saa hii katika ngazi za juu, na bila maombi mtu hawezi toboa. Bwana Yesu asifiwe. Bila maombi hakuna mahali utaweza kushinda, ni mpaka ushikilie Mungu. Tayari nimekueleza ushuhuda wangu tayari, na mchungaji alikuwa anasema kwamba katika familia yako kupatikaniwe mtu ambaye atainua hiyo boma, ambaye ataondoa dharau ya hiyo boma. Bwana Yesu asifiwe. Ambaye mtu boma hiyo itaweza kutajika tena. Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu sababu maisha yangu mbali Mungu amenifikisha. Mimi naishi Wayani tu hapo, mimi ni mwalimu na kuna watu ambao naona ninawafahamu hapa. Nimeshukuru siku ya leo kuabudu pamoja na nyinyi, na azma yangu ndiyo hiyo, sawa sawa, na si mbaya kuuliza, si ndio? Ama ni mbaya? Ama nimefanya makosa? Mheshimiwa Ibrahim